Na timu za taifa za Ufaransa za wachezaji 13 na wachezaji watano kila upande zitachuana na timu za raga humu nchini kwenye mechi mbili za kirafiki mwezi ujao hapa jijini Nairobi, kulingana na naibu balozi wa Ufaransa Lionel Fabre. Timu hizo zinatarajiwa kuwasili nchini mwishoni mwa mwezi huu. Mechi hizo zimeratibiwa kuchezwa tarehe 2 na 5 mtawalia hapa jijini Nairobi. Fabre amesema kuwa mechi hizo zitawaleta pamoja wachezaji na kukuza ujuzi wao wa kimichezo.
The French national team coming to Kenya has been a conversation that has been ongoing for about 5 years now. Of course, the pandemic closed everything, so it stopped for a while, then it resumed again. And they're also excited. It will be the first time ever that France national team is coming in Kenya here for a test match.
Hope we'll have a lot of fans. We'll have fans from the embassy. The ambassador will attend and will be a strong supporter of our team. And we'll also have the pleasure after the match to have what we call in rugby in French, la troisième mi-temps. So we'll have a social gathering and we'll make sure whoever wins will have a very nice after game all together in a true spirit of friendship as we need to celebrate. So that it's very important for the Kenyan team to have this possibility to play against France because it will help them qualify for playing international tournaments.